Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Kuja kukuona.
Kwa matatizo unayopitia.
Pumzika, nitakuja tena kukuona mwanangu.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, unashinda njaa. Kazi zenyewe mabaya, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tambara bovu, na sasa lishaungua na walimwengu wa sasa wakijua mvua.
Usibaki mama.
Jipe moyo, amini.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Kwa jadi umeona raha kumleta huyu mama hapa, si ndio mwanangu? Sio.
Sasa mama sikaniomba. Kwa hiyo lazima nimtimizie hapa. Nikamleta ndo kama hivyo.
Mtoto wa kiume babu, acha umbea umbea. Utakuja kufinywa na wachawi.
Lakini tuache masiala. Kaka, hili pigo liko zito. Yaani sasa hivi ungekupasegelea. Ungekusegelea sasa hivi, ungekufanyia nini sasa hivi?
Jadi kumbe una akili za kipumbavu eh? Washa mwana tajiri anafungwa. Yaani mimi nikae zile jela kwa ajili ya nyinyi maskini. Si mama umeona cha chakula kule cha kimaskini, ugali maharage. Oh, na uwezo wa kunilisha chakula ninachotaka mimi ili nikae kule jela.
Lakini pale mahakamani pale si hakimu ngwa shahidi namba moja ningekopa mimi. Mimi si nilimtuma dawa. Ningekopa mimi hapa. Wa kwanza, wa pili ningekopa wewe mwenzangu alokuja Ima. Hiyo ina ningekopa wa pili. Wewe tungekuteketeza, afu hiyo nyumba ingesinipa. Mama na mtoto wake kabisa yani. Yaani wewe una bahati. Tuone ajayo. Tuombe dua tu mtoto wetu apone ndani.
Waambia kama nyinyi huwa mna dawa yenu, mimi huwa nina dawa yenu. Wewe dawa yako inachemka. Basi mbea, dawa yako inachemka.
Ache chemke. Vipi mama ya mtoto?
Anaendelea vizuri. Mponji, naomba mshawishi Nifa arudi nyumbani.
Ah, mama sio kwamba ni mshawishi. Nifa ameshindwa kuendana na mimi vile ninavyotaka mimi. Astahili kukaa nyumbani kwangu.
Nakwambia umshawishi kwa sababu umemteka. Ndio maana leo hii nakuomba wewe umshawishi.
Sema mama, wakati mwingine muwe na shukrani eh? Hivi mimi nimefanya mambo mangapi? Hivi mama, nakushangaa sana na kuona kama una kinyongo na mimi. Hivi usamini mchango wangu kwenye familia yako? Hivi unajua mwanao angepata matatizo mkampeleka hizi hospitali za kawaida angefia huko. Umeona nimetumia gharama ngapi kumleta hospitali kubwa kuokoa uhai wake? Bado hamthamini tu na hicho. Mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni.
Twende. Asante kwa matusi yako. Twende.
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Nifa. Nifa. Nifa.
Mponji, kwa nini umemuua mwanangu Mponji?
Mjali afya yako kwanza kwa sasa. Sawa.
Umemuua mwanangu Mponji. Mwanangu.
Nifa. Mimi nilikwambia kwa hiari tu. Itoe kwa hiari, yasingefikia haya. Wewe ndio umenilazimisha mimi nitumie mbinu nyingine jinsi ya kuitoa hiyo mimba. Sasa hivi unanilaumu kitu gani? Mimi nilikwambia sitaki mtoto. Kwa nini ukusikiliza mimi nilichokitaka? Umeona sasa?
Nifa, unaniuzi. Unaniuzi. Haya yaliyotokea wewe ndio umeyataka. Mshangaa sijui unalalamika kitu gani? Nimejitoa kwa moyo wangu wote, nimekuleta hospitali ya gharama ili upate matibabu bora, bado unaendelea kulalamika. Unalalamika kitu gani sasa? Wewe mpumbavu nini? Yaani watu wengine hawana shukrani. Wewe ndio unasababisha mtaani kule watu wanione mimi nina roho mbaya. Wakati mimi nina roho nzuri sana.
Ni bora nimfuate mwanangu mimi. Bora nimfuate mimi. Sioni faida ya kuishi mimi. Sioni.
Nikusaidie. Nataka nikusaidie umfuate mtoto wako eh? Eh? Wewe ndio unalazimisha watu waonekane roho mbaya huko mtaani. Vitu unaambiwa kwa hiari, wewe unalazimisha kwa lazima. Ukinisumbua nitakutoa hiyo hospitali nzuri nikupeleke hospitali za Karagabao kule. Yaani watu wengine hamna shukrani. Mfanyie jambo gani jema? Nakera kweli. Mtu anasaidiwa lakini bado.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Karibu. Nifa, karibu. Karibu ukae. Karibu. Unajisikiaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Maendeleo vipi?
Maendeleo safi.
Sasa leo tumekuruhusu, sawa eh? Utaenda nyumbani, lakini kuna dawa pia ambazo tulikuwa tumekuandikia utaendelea kutumia nyumbani ili pia ziweze kukusaidia, sawa? Karibu.
Nilikuwa na swali.
Uliza.
Vipi kwenye mfuko wangu wa kizazi hamna shida yoyote?
Wakati tunakusafisha kidogo, kuna dawa ambazo ulikuwa umetumia, sawa eh? Hizo dawa ambazo ulitumia kwa ajili ya kutoa ujauzito kidogo zimeenda zimeharibu kizazi chako, sawa eh? Lakini pia kwa uchunguzi zaidi tumeangalia kwamba Nifa hautaweza kupata mtoto tena, yaani hautabeba ujauzito mwingine, sawa eh? Pole kwa hilo.
Asante.
Pole. Lakini pia Nifa, kabla hatujakuruhusu Nifa, lakini mbali na hayo majibu ambayo mengine tumekupatia, tuliweza pia kukufanyia vipimo vingine, sawa eh? Tulikufanyia vipimo vingi, lakini kimojawapo kilikuwa kinahusu kipimo cha maambukizi ya virusi vya ukimwi, sawa eh? Uko tayari kupokea majibu yako?
Ndiyo, nipo tayari.
Sawa. So unajua ukishapima majibu yanaweza yakawa mazuri au yakawa mabaya, lakini majibu yote ambayo yatatoka natakiwa pia uyapokee, sawa. Na kingine inakuwa ni vizuri kufanya vipimo mapema na pia ukajua afya yako mapema. Tumeelewana Nifa? Sasa kipimo cha virusi ambacho tulikupima hiki kidogo, majibu yana shida kidogo, kimeonyesha kwamba wewe Nifa una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sawa.
Mnadanganya daktari.
Siwezi kukudanganya Nifa, ndio ukweli ambao pia vipimo vyetu vinasema hivyo.
Mnadanganya daktari. Oh.
Sawa Nifa?
Hapana.
Sikudanganyi, ndio ukweli huo.
Mnadanganya daktari.
Usilie Nifa, sawa? Nifa, umesikia? Usilie rafiki yangu, usilie, sawa Nifa? Usijione wewe kwamba ndo wa kwanza kupata virusi vya ukimwi, sawa eh? Ni kitu cha kawaida kwa sasa hivi, sio wewe peke yako. Tumeelewana eh? Yaani kwa maisha ya sasa ni bora ukapata hata HIV kuliko ukapata ugonjwa wa kansa, ukapata ugonjwa wa saratani hiyo hiyo ambayo tumesema kuna saratani ya kizazi, saratani ya koo, kwa sababu wale pia matibabu yao ni gharama sana.
Lakini maambukizi ya virusi vya ukimwi dawa zipo, tunaishukuru serikali inatusaidia, dawa zinatolewa bure mahali popote. Sana ni usilie, hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ona tu ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Sawa eh? Pole Nifa, usilie. Sawa? Usilie, ni mambo ya kawaida na watu wengi wanaumwa, sio kwamba ni wewe peke yako, wako wengi. Sawa Nifa? Pole sana, usilie. Usilie Nifa eh? Pole sana. Nifa, usilie basi rafiki yangu. Usilie, sawa? Pole. Shakila Isa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Subiria hapo Nifa.
Mponji, kwa nini unafanya hivyo? Mponji, kwa nini unanifanyia hivi?
Nifa, wakati nipo hospitalini kule, mama yako aliniomba anataka urudi kwenu. Kwa hiyo na sioni haja ya kuendelea kuishi na wewe kwa sababu unisikilizi, unaweza ukarudi nyumbani kwenu.
Kwa hiyo ndo malipo yako Mponji? Yako wapi ulioniahidi Mponji? Umeniachisha chuo Mponji. Umenifanya mpaka siwezi kuzaa tena. Umenifanya nimepata na maambukizi ya virusi vya ukimwi Mponji. Ziko wapi ahadi zako Mponji? Ziko wapi ahadi zako mpaka sasa? Haya ndo malipo yako Mponji. Unanifukuza naenda wapi mimi?
Hauna kwenu? Eh? Hauna kwenu? Nifa, haya yote umeyataka wewe. Mimi nilikwambia wewe ujauzito utoe kwa hiari. Matokeo yake ukanilazimisha mpaka nikakupa midawa ikaleta shida, nikaenda kuingia gharama za kijinga hospitalini kule. Kwa hiyo sitaki chochote tena na wewe, naomba uondoke.
Naomba unisamehe Mponji, naomba unisamehe.
Sikiliza.
Sitorudia tena Mponji, nipo chini ya miguu yako Mponji.
Hapa kinachokuuliza ni shida.
Mimi sitaki hela. Sitaki hela, nakutaka wewe tu Mponji.
Hizi zitakusaidia, sawa? Shika hizi.
Sitaki hela, nakutaka wewe Mponji.
Naomba uondoke. Kwangu sikutaki, rudi kwenu.
Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara bovu, na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Mjipe moyo, amini.
Natamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Haya ndo malipo yangu mimi. Niliambiwa mimi, mama aliniambia mimi nilimdharau mama. Oh, naumia leo mimi. Oh, dada ulipo nisamehe. Dadangu nisamehe, dada nilikusaliti dada. Nisamehe mimi. Oh, nisamehe. Nimeacha chuo mimi. Nimeamulia ukimwi mimi. Oh, ukimwi ndo cheti changu mimi cha chuo.
Jua mvua, mjipe moyo, amini.
Nifa. Nifa.
Nini? Unakumbuka alichonifanyia huyu? Mpaka nimeitwa tasa kwa sababu yake.
Hata kama Nifa huyo analipiwa na Mungu.
Mimi mpaka nimekuwa tasa sasa hivi. Na bado.
Analipaga hivyo. Mponji, siku moja kama utapona utakuwa umejifunza.